Wabunge watatu kutoka Chama cha Wananchi CUF mikoa ya Lindi na Mtwara wamepongeza kasi ya utendaji kazi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kutatua kero za wananchi wa mikoa hiyo. Taarifa na Thuwaiba Mohamed.
Waziri Mkuu mwenyewe na waziri. Makofi mengi.
Wabunge hao Bwana Suleiman Saidi Bungara Kilwa Kusini, Bwana Zubeir Mohamed Kuchauka Liwale na Bwana Maftahi Abdalla Nachuma Mtwara Mjini walitoa pongezi hizo wakati walipopewa nafasi ya kusalimia wananchi kwenye mikutano ya hadhara ambayo Waziri Mkuu alihutubia. Akiwa wilayani Lindi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kuzindua kituo cha kuunganisha umeme wa gridi ya taifa katika kijiji cha Mahumbika, aliwapa fursa wabunge wote alioambatana nao katika ziara hiyo maalumu kwa ajili ya uzinduzi wa miundombinu ya nishati kwa mikoa ya Kusini. Akizungumza na wananchi na viongozi wa taasisi mbalimbali mkoani humo waliohudhuria uzinduzi huo, mbunge wa Kilwa Kusini Bwana Bungara, ambaye pia ni mwenyekiti wa wabunge wanaotoka mkoa wa Lindi, alisema analishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimamia vizuri serikali ya CCM.
Nalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisimamia vizuri serikali ya CCM ili itimize ilani yake.
Alitumia fursa hiyo kumpongeza Waziri Mkuu kwa juhudi zake za kuwaunganisha wabunge wa mikoa ya Kusini bila kuwabagua au kujali itikadi zao.
Hii ndio faida ya demokrasia ya vyama vingi. Kusini kwanza, vyama.
Naye mbunge wa Liwale Bwana Kaucha amesema anampongeza Waziri Mkuu pamoja na Rais Magufuli kwa yale ambayo wanayoyasimamia na anaimani kwamba yataleta ukombozi kwa wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikupongeze wewe binafsi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo mnayasimamia, ambayo mnaamini kwayo yatakuwa ni ukombozi kwa wananchi wa nchi hii, kama ambavyo mliapa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana wewe binafsi pamoja na kukuombea Mwenyezi Mungu umri mrefu uweze kuwatumikia wananchi.
Kwa upande wake mbunge wa Mtwara Mjini Bwana Maftah amesema mwaka 2006 baada ya kuhitimu kidato cha sita alipangiwa afanye mafunzo ya ualimu kwa vitendo katika shule ya sekondari Mingoyo eneo la Mnazi Mmoja, lakini alitafuta nyumba ya kuishi yenye umeme hakupata.
Mimi mwaka 2006 nilipomaliza kidato cha sita niliingia ualimu wa induction program. Nilipangiwa Mnazi Mmoja sekondari. Nilikaa pale shuleni, shule ya msingi Mingoyo sekondari, takriban kwa wiki 3 hivi. Hali ilikuwa ni ngumu sana. Kulikuwa na simba, kulikuwa na wadudu pale shuleni. Nikahama kuomba kutafuta nyumba pale mjini, nyumba ambayo inaweza kuwa na umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mnazi Mmoja yote wakati wa 2006 nyumba zenye umeme zilikuwa hazizidi 10 Mnazi Mmoja hii. Leo nafarijika kuona kwa kasi ya ajabu kwa nyie viongozi tuliowapa dhamana kutumia rasilimali za nchi hizi kwamba mnatuletea manufaa sasa, mnasambaza umeme huu kwa kasi ya ajabu mikoa ya Mtwara na Lindi. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, tuko nyuma yenu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Kalemani na serikali iliyopo madarakani.
Wabunge wengine waliofuatana na Waziri Mkuu ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti na mbunge wa Mtwara Vijijini Bibi Hawa Ghasia, makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini Bi Hamida Mohamed Abdalla, viti maalumu mbunge wa Nachingwea Bwana Hassan Ilyasa Masala, mbunge wa Nanyamba Bwana Abdalla Daudi Chikota. Waziri Mkuu alizuru pia mkoa wa Mtwara na kukagua ujenzi wa bandari, ukarabati wa mabomba ya kupeleka mafuta, matenki ya kuhifadhia mafuta, kuzindua upanuzi wa kituo cha kufua umeme kwa kutumia gesi asilia na kuzungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa bandari. Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.
Wananchi wa